Subscribe my YouTube channel, Sammy Love.
Mama T, mimi leo pamoja na msikilizaji wa Raha za Uswahilini nataka nizungumze na baadhi ya wazazi.
Ndio.
Wazazi tunavyozidi kuwalea watoto wetu, tuna malezi mabaya. Kuna baadhi ya wazazi watoto leo wanapotea kimaadili kwa sababu ya malezi ya wazazi. Nikisema hivi lazima nazungumzie sasa hivi Mama T, lazima mtoto wa kiume umpe principle za mtoto wa kiume.
Sawa sawa.
Sawa? Lakini sasa hivi yani imekuwa mtoto wa kiume mama mapenzi au baba mapenzi yamezidi kwa mtoto wako, unashindwa, hata mtoto anashindwa kujitambua kama huyu ni mtoto wa kiume.
Ndio.
Leo hii imefikia hatua Mama Talki, malezi tunawalea watoto wetu yamekuwa yana athari. Mtoto wa kiume analelewa kama yai la kanga. Mtoto wa kiume analelewa kama vile bata mzinga. Mtoto wa kiume hana ule gentleman wa kumwambia kwamba wewe ni mtoto wa kiume.
Ndio.
Mtoto wa kiume leo anafika umri wa miaka 7, miaka 8, miaka hadi 12. Mtoto wa kiume anashindwa hata kufua boksa yake hivi.
Anakorogewa chai.
Anashindwa. Mtoto wa kiume anashikiwa fimbo, mtoto wa miaka 12, kula. Mama anamshikia, huyu mvivu kweli wa kula huyu. Mvivu kweli wa kufanya hivi huyu.
Mlishe.
Mfanye hivi, kitu ambacho kinasikitisha na kinatia aibu.
Mlishe.
Kinatia nini? Aibu.
Aibu.
Mtoto wa kiume anakuwa kama poyoyo.
Kweli?
Poyoyo. Malezi tunavyolea mtoto wa kiume kapooza kama vile mate ya mgonjwa, kama poyoyo.
Atumwe dukani.
Wewe unasemaje? Mtoto ananuna, mtoto ndo anayepanga bajeti ndani.
Subhanallah.
Mama leo nataka kula kitu fulani. Kitu fulani sitaki. Mtoto wa kiume yuko hapa, mama, mama, ma, baga, pizza.
Nataka kulala. Kofi moja tu pumbavu.
Leo zile kauli za mababa ziko wapi? Kauli ambazo tulikuwa tukilelewa sisi Mama Taliki ziko wapi? Baba akija akikwambia wewe sibane bane pua wewe.
Thubutu. Hey, pigwa unasikia.
Wewe toka hapa. Unatiwa kipepsi kimoja unakutokomea kule.
Ala.
Lakini leo hakuna. Mtoto wa miaka 8, miaka 10, mtoto anaambiwa kula, anashikwa fimbo. Mama Shiri.
Ataka chishiko.
Mama anakapisha.
Umezileta?
Umeelewa vizuri? Shiri. Leo tunaenda wapi? Tunaenda wapi? Mtoto wa kiume, mtoto leo kaja nyumbani kwako, mama wazazi watu wenzio wamekuja kama hivi muda wa likizo. Mtoto sasa atakuwa changamke na wenzie.
Ndio.
Kuna mtoto anaweza akajifungia ndani kimya.
Nataka kurudi nyumbani.
Ndo alivyo. Sio kujifungia nyumbani, hataki yesi ndo mtoto pale kwenye nyumba. Hataki hao walokuja.
Acheze nao.
Acheze nao, hataki kutengeneza chemistry na watoto wa kiume wenzie. Yeye yuko ndani kimya. Mama mtu ndo wa kwanza. Huyo ndo alivyo, hapendi kujichanganya. Huyo ndo alivyo, hapendi kuongea ongea. Huyo mwanangu ndo alivyo, hapendi hivi. Leo kuna wazazi mnawakingia watoto vifua, ndio maana tunakwenda kwenye mmomonyoko wa maadili mkubwa Wazazi, malezi mnayowalea watoto wenu yanawaharibu watoto.
sana.
Mtoto wa kiume leo unamlea kama yai la bata mzinga. Unategemea nini? Mtoto wa kiume akija, mama chapati ngumu, kwa nini usimwambie toka hapa we? Mtoto wa kiume we kaza.
Jikaze.
Lakini hakuna. Na kingine kinachotia hasara zaidi, hawa watoto malezi yenu mnawalea, kuna hizi shule mnazowapeleka, wakipigwa tu mama anachukua mwabisho, mwanae anamhamisha.
Ala, kahamishwa shule kama 6.
Mtoto akipigwa na mwalimu tu shule hizi za kulipia hizi. Mtoto akipigwa mwalimu akimkanya tu, mtoto akirudi nyumbani kupeleka ripoti kwa mama, mwalimu fulani, madam fulani amenikanya. Mama unatoka mzima mzima.
Kahamishwa shule.
Unamtengeneza huyu mtoto awe namna gani? Mtoto wako asikanywe, asiambiwe, Asikanywe na wakubwa.
Ala. Tatizo. Shida.
Unategemea mwanao anaishi kwenye kizazi kipi? Leo mnataka kuja kusumbua watu. Mnataka mje leo mkere watu, mwatafute makansela, mwatafute nini? Ya nini? Wakati huko chini mifumo ilikuwa mibovu. Mwambie ifike wakati baba sema na mwanao wa kiume. Mwambie acha kulegea legea. Acha wewe mtoto wa kiume.
Simama kama
Simama kama mwanaume.
Jogoo wa mchana.
Subscribe my YouTube channel, Sammy Love.